Kupitia mradi huu ni dhahiri kuwa wananchi wa maeneo ya jirani na mradi watapata fursa za ajira na biashara. Aidha, mkandarasi na wataalamu watakaopata fursa kutekeleza mradi huu wataongeza uwezo na ujuzi wao wa kutekeleza miradi na kuwafanya kuwa shindani katika soko la ndani na nje ya nchi. Tuhakikishe kwamba kiwanja cha ndege cha Mwanza itapofika mwezi Disemba kinakuwa kiwanja cha kimataifa na kinaweza kuitwa Mwanza International Airport. La pili, ninaelekeza kwa TAA kubuni mikakati ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kibiashara. Wakati unafika sasa tuache mazoea na tuendeshe viwanja vya ndege hivi kibiashara zaidi.
Mwaka huu wa fedha, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na wizara yako ilitupa maelekezo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho ndani ya muda mfupi kuweza kutumia jengo hilo ambalo tumeliona hivi punde. Serikali ya Dr. Samia imetenga kiasi cha shilingi bilioni 29 za Kitanzania kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo hili la abiria, kazi ambayo inajumuisha mambo yafuatayo. La kwanza, ukamilishaji wa maeneo ya biashara nje ya jengo ambapo tumeonyesha ujenzi wa maegesho ya magari yenye uwezo wa kuhudumia abiria takriban magari 300 kwa wakati mmoja, ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka kwenye jengo la abiria, ujenzi wa barabara ya kiunganishi kati ya jengo hili la abiria na maegesho ya ndege, na ujenzi wa uzio wa usalama kuzunguka jengo. Mheshimiwa Waziri, jengo hili fedha nyingi ambayo imetengwa na serikali inaenda kuingia kwenye mifumo. Takriban asilimia 50 ya hizi fedha zinaweza kuingia kwenye mifumo. Jengo hili tutaweka mifumo ya kisasa kama tulivyosema, tutakuwa na uwanja sasa wa kimataifa, na hivyo mifumo ambayo tunaiweka hapa ni mifumo ya kisasa ambayo ni ile ambayo tunayo pia kwenye viwanja vyetu vya kimataifa kama Julius Nyerere International Airport.
Lakini hichi kilichokuwa kinatokea hapa tulikuwa hatukukifurahisha, hatukukifurahia. Na Mheshimiwa Makalla, Mwenyezi Mungu akujalie sana. Makofi yanayopigwa na wananchi wa mkoa wa Mwanza hayalingani na kazi aliyoifanya huyu baba. Hebu rudieni kumpigia makofi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali maombi yetu sisi juu ya huu uwanja. Jamani, mgogoro ulikuwa mkubwa. Watu wa Ilemela, watu wa Nyamagana walitaka kujenga uwanja huu, uwezo hatuna. Na tukawa tunawaambia jamani, tukakabidhi mamlaka ya viwanja vya ndege. Mgogoro kawa mkubwa, sisi akina Tabasamu tukaonekana wabaya. Lakini leo mtakuja mfurahie. Ndugu yangu Mbula, najua hii kazi ni kubwa, lakini tunachokuomba sisi, na muda nimepewa ni kidogo, hebu huyu mkandarasi ambaye anayekuja kujenga uwanja huu ajenge usiku na mchana, ni miezi 5 tu. Tunakwenda katika uchaguzi. Kwa nini tunakuja kujichelewesha? Habari ya kufanya kazi mchana na sisi tuna shida na huu uwanja. Kuna kitu nimekiona mimi katika maelezo yako kule, roho yangu ikaniuma. Unasema wageni wa kutoka nje tutawapokea 200 tu. Ndege moja inabeba abiria zaidi ya 300. Haya, hao wakiletwa 200 ndio akaingia katika hiyo nafasi, na wengine 100 watakaa wapi? Nendeni mkalifanyie kazi jambo hili. Lakini vinginevyo tu ni kwamba sisi tumefurahishwa. Tumefurahishwa sana na hili jambo. Lakini swala la kujenga mahoteli, watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, Mheshimiwa Mbarawa, unajua ulikuwa unakazania ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, na bahati nzuri nilikuonyesha fukwe zilizoko Sengerema. Tuna fukwe kubwa kuanzia Sota mpaka Nyamazugo. Njoo uchague fukwe yoyote Sengerema, sisi tukupe ujenge hiyo hoteli ya nyota 5. Kwa sababu kwanza kupita darajani itakuwa ni utalii, lakini pia unaleta fursa kwa watu wa Sengerema. Tuna viwanja vikubwa sisi Sengerema, njooni Sengerema, msibanane Mwanza, Mwanza imejaa. Ndugu zanguni, hii ni fursa kwa wana Mwanza. Pamoja na ujenzi wa kiwanja hiki cha ndege, tunaomba pia sasa, tumuombe sana Mheshimiwa Rais, uboreshaji wa barabara yetu sasa Ya kutokea Mwanza iendane na upanuzi wa uwanja huu. Barabara ya kutokea Mwanza, Mwanza Nyanguge Magu, moja kwa moja mpaka Ramadi, sasa na yenyewe mwende mkaisimamie. Ndugu yangu Kakoso, tafadhali sana, kama mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, barabara hii isipopanuliwa, barabara ya kwenda tena ya kwenda Serengeti, bado tunaingia katika mgogoro mwingine. Tutapokea wageni wengi, lakini barabara ya kutokea Mwanza kwenda Serengeti bado itakuwa ni tatizo kubwa.
Wakina mama wanakosa mahali pa kwenda kuuza mboga mboga, hasa watalii wanapoingia hapa katika jiji la mkoa wa Mwanza. Biashara zinadolola, zinakufa, watalii wanapitiliza, na hata wanakokwenda mazao yanaenda Arusha, na Arusha nao wanaagiza kutoka nchi mbalimbali, lakini tukiandaa mazao yetu hapa hayaendi popote kwa sababu hatuna soko. Sasa leo hii uwanja wa ndege unaenda kuimarika. Mwanza linakuwa lango kuu la kuleta watalii wengi, na hili Mheshimiwa Waziri tulilipigania sana hata wakati ule nikiwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Ndoto hizi hatimaye leo tunaenda kuzishuhudia hapa. Tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna uhakika sasa Mwanza inaenda kufunguka kibiashara, kimapato, lakini pato la kila mwananchi mmoja mmoja pia litaenda kuimarika vizuri.
Mwanza au kanda ya Ziwa ni eneo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa taifa hili, hasa katika usafiri wa ndege. Changamoto tulio nayo pamoja na uboreshaji utakaofanyika, swala la mtu anatoka Mwanza, anatoka Shinyanga, anatoka Musoma, anatoka Geita, anatoka Bukoba, kutoka hapa kwenda Dodoma, swala la kumpeleka Dar es Salaam kwanza, achukue ndege Dar es Salaam Dodoma, ni kero kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu ndege zimeongezeka na zinakwenda kuongezeka. Tunaomba sasa safari ya ndege kutoka Mwanza kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, iweze kuanza na kupunguza gharama kwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala lingine ninalotaka kulizungumzia, mkuu wa mkoa ameligusia, uchumi wa kanda ya Ziwa umelala katika ziwa, na Tanzania tunamiliki zaidi ya 51% ya ziwa, lakini mazao ya samaki yanayokwenda nje yanaonekana yanatoka katika nchi jirani, kwa sababu inabidi yasafirishwe kwa magari kutoka hapa kwenda katika nchi jirani, na yakitoka kule yanaonekana ni mazao yametoka katika nchi hizo ambazo zinamiliki ziwa chini ya 50%. Niombe sana, kadri uboreshaji unavyoendelea, basi na cold room yetu ifanye kazi kama ambavyo imekusudiwa, mazao yote yatokee hapa yakiwa yamebeba na ndege, na ndege ya mizigo tunayo. Hatuna sababu ya kuendelea kusafirisha mazao yetu kwa njia ya barabara na kuwanyima uchumi wa Tanzania.
Kumekuwa na tangia sisi tukiwa vijana mpaka tumepata umri mkubwa na leo sisi ni viongozi, ajenda kubwa ya wanamwanza na shauku kubwa ilikuwa ni uwanja huu wa Mwanza uwe wa kimataifa na uwe na majengo makubwa ya kisasa. Leo hii tunashuhudia tukio kama hili. Ndugu zangu wana Mwanza, uwanja huu utakapokuwa wa kimataifa tutapata manufaa mengi sana na tutapanua mji wetu, utazidi kuwa mkubwa kibiashara. Tunatambua biashara zetu za Mwanza kwa sasa zinategemea ni sisi kwa sisi, lakini baada ya uwanja huu kukamilika na kuwa wa kimataifa, biashara nyingi za mahoteli, biashara zingine za kimataifa zitafunguka katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza, tupokee tukio hili, lakini pia tujiandae kwa ukamilishaji wa uwanja huu wa ndege. Utakapokamilika na kuwa wa kimataifa, basi tuupokee na tusiwe wasindikizaji. Tusiwe tu sasa watalii wanatua hapa wanaenda Serengeti, sisi ni kuwapungia mikono kwamba ni watalii wanaenda Serengeti. Sisi wenyewe tujitathmini, Mwanza sasa inaenda kupata uwanja wa kimataifa. Je, sisi tunajiandaa vipi? Mwanza tuna fukwe nzuri kama mnavyoziona kwenda Kayenze wapi, lakini sasa tunatakiwa tutumie muda huu kutafakari, wakati pia uwanja ukiendelewa kufanyiwa hizo tathmini kuwa wa kimataifa, basi na sisi tujiandae kwa ajili ya kuja kuwa angalau na sisi wanufaika wakubwa Kuliko kuja kuwa watazamaji. Nakumbuka miaka yote wazee, wananchi wa Mwanza wamekuwa kila wanapopata nafasi ya kuongea na viongozi au kutaka kujua nini kinatakiwa, shauku yao ilikuwa lazima waulize uwanja wa ndege.